Jeshi la polisi mkoani Mbeya linashikilia watuhumiwa wanne. Mtuhumiwa wa kwanza ni Riziki Anthony Muhema, mtuhumiwa wa pili ni Rehema Kasela, watatu Esther Msongole pamoja na Haonga, Mtumwa Haonga. Hawa ni kwa tuhuma za mauaji ya mtoto Tamali Simon mwenye miaka 2 na miezi 3. Watuhumiwa walikamatwa katika operesheni maalum iliyofanywa na jeshi la polisi Mbeya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 10 usiku huko Iwindi, katika kata ya Utengule Usongwe katika mji mdogo wa Mbalizi, na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao ambao wamekiri kufanya tukio hilo kwa kushirikiana na mama mzazi wa marehemu. Chanzo cha tukio ni tamaa ya kupata utajiri kwa njia za kishirikina baada ya mtuhumiwa ambaye ni mganga wa kienyeji kuwapa masharti yaliyopelekea kifo cha mtoto huyo. Huyu mama pamoja na huyu kijana Riziki Anthony waliamua kumkamata huyu mtoto mdogo marehemu Tamali Simon sehemu za siri, wakitaka kupata kile kibikra cha yule mtoto wakipeleke kwa mganga wakakifanyie dawa. Katika mazingira ya kumkamata mtoto yule alilia. Wakati analia walimkaba kwenye koo. Katika kumkaba kwenye koo yule mtoto akawa amefariki dunia. Ni kwamba mnamo tarehe 4 mwezi wa 5 majira ya saa 2 usiku katika kijiji na kata ya Iwindi tarafa ya Usongwe wilaya ya Mbeya vijijini mkoa wa Mbeya, Tamali Simon mtoto wa miaka 2 na miezi 3 mkazi wa Iwindi alikutwa ameuawa kwa kunyongwa shingo na mtu aliyejulikana kwa jina la Riziki Anthony na mwili wake kutelekezwa. Mazingira ndio kama hayo niliyoeleza kwamba chanzo cha kumuua kwake ni kale kakutaka kile walichokuwa wameagizwa na huyo mganga wa kienyeji. Katika mazingira yale ya kufanya yale ndio matokeo yake yule mtoto akawa amefariki. Kutokana na tukio hilo, kikosi kazi cha polisi mkoa wa Mbeya tulifanya msako mkubwa na tukafanikiwa kuwakamata. Tulimkamata huyo Riziki, lakini Rehema Kasela ambaye ni mamake mzazi na huyo mtoto, naye mwanzoni katika taarifa za interrogation ambazo alifanya maofisa tulifanikiwa kabisa kupata picha nzima ilivyokuwa. Kwa hiyo mama aliweza kuelezea mazingira yalivyokuwa vizuri, Riziki ameweza kufunguka vizuri alichokifanya, lakini pia wakatutajia na mganga ambaye aliwafanyizia shughuli hizo. Tumekwenda tumefanya msako mkali kwa mganga yule. Hivi vyote unavyoviona mezani kwenye meza hii na mizigo yote hii tumeipata kwa huyu mganga ambaye anaitwa Mtumwa Haonga, ni mganga wa kienyeji na mkazi wa Mtakuja Mbalizi. Tukamkuta akiwa na vifaa vyote hivi, naye anakiri kabisa kwamba yeye alimtuma huyo mama baada ya kwenda kwake kutafuta ndagu za kujitafutia utajiri. Kwenye pagara kwa ajili ya kwenda kumuondolea kile kinani kibikra wanachotaka wao. Lengo ni ili wakichukue kile kikiwa kizima wapeleke kwa mganga wa kienyeji. Na yule mganga alikuwa amewaambia tafuta watoto hao watatu, mtafute vile bikra vyao mlete tutengeneze dawa mkapate hela. Sasa matokeo yake ni kwamba hawakuwa na lengo mwanzoni la kumuua yule mtoto. Lengo lilikuwa ni kuchukua kile walichokuwa wanakichukua cha yule mtoto wa miaka 2.5. Sasa with due cause, wakati wakiendelea kufanya yale, mtoto yule alilalamika uchungu. Alilalamika uchungu akakaba hapo kwenye koo, kutaka kufanya kwamba asiongee. Sasa katika kukaba kule ndio yule mtoto akawa amekufa, kwa sababu nafikiri walikuwa wamenyima hewa. Kosa ile hewa, basi wakamkaba mtoto akawa amekufa pale pale. Kamkuta na tracksuit aliyokuwa amevaa ameivua, wakamwacha pale ndio wakaondoka. Tunatoa rai gani kwenye tukio kama hili? Tukio la kuua kwenye kanda hii ya nyanda za juu kusini kwa ajili ya kujitafutia mali. Hili si naona kama ni tukio la zaidi ya mara 8. Watu wengi wamekuwa na tamaa za kupata mali kwa haraka haraka badala ya kufanya kazi. Mheshimiwa Rais amekuwa kila siku akiwaambia Watanzania tufanye kazi tupate hela. Lakini ndugu zangu kutoka hapa wanakuwa na lile wazo la kwamba unaweza ukapata hela kwa njia za kichawi, kwa njia za kufanya vitu vya ajabu ajabu, kwenda kupeleka kwa mganga wa kienyeji ili ziweze kufanyiwa dawa uweze kupata utajiri wa haraka haraka, mali za haraka haraka. Mimi najaribu kuangalia hizo kwamba hazitalipa. Lakini kwa polisi Mbeya na polisi kanda maalum hii ya nyanda za juu kusini tumejipanga kuhakikisha kwamba mauaji ya namna hii kwenye eneo letu hayataendelea kuvumiliwa hata kidogo. Na tumekubaliana polisi Mbeya, polisi Songwe, polisi Rukwa pamoja na polisi Katavi kwa pamoja wetu kwenye hizi kanda zetu hizi, kama alivyoeleza Afande Inspector General kwenye kikao alichokifanya kwenye mkutano ule wa mikoa ya kando kando ya ziwa, tumesema na sisi tunaunga mkono yale yale maelekezo yake na alishatuelekeza kabla ya hapo, na hii ni matunda ya yale ambayo alituambia tufanye. Na ndio maana unakuta hapa tumemkamata huyu mganga huyu Mtumwa Haonga pamoja na vielelezo vyake anavyotumia kwenye kutumalizia watu wetu, ikiwa ni pamoja na kutuma watu wanaenda kuua ndugu zao. Watu wengi sana wanafariki, watu wengi sana wanakufa kwa sababu hii ya tamaa zisizokuwa na tija.